Kiwembe cha kukatia kitovu baada ya wewe kujifungua. Lakini mama huyo huyo inatakiwa pia ajiandae na kitu kinaitwa kibanio cha kitovu. Sawa jamani? Sawa jamani? Nimeeleweka hapo? Kiwembe, kibanio cha kitovu, mipira ya kuvaa mtaalamu wa afya akiwa anakusaidia wewe kujifungua, lakini pia kingine inatakiwa ujiandae na beseni na ndoo. Sawa jamani? Kwa mama wewe unayefikiria kujifungulia kwa mama mkwe au Katavi, si ndivyo? Lakini kwa mama wewe ambaye unafikiria kujifungulia Kivulini, bahati imekutindikia. Sawa jamani? Kama unafikiria kujifungulia Kivulini, tunakukaribisha sana na ninaomba sana tufanye hivyo. Sawa jamani? Natakiwa tuandae kanga za kutosha na vitenge na visiwe vipya, lakini kingine inatakiwa tuandae pamba. Tuandae nini jamani? Tuandae kitu gani? Pamba hii ni kwa ajili ya wewe mama kujistiri baada ya kujifungua. Aidha umejifungua kwa njia ya upasuaji au umejifungua kwa njia ya kawaida. Sawa jamani? Lazima damu pale huwa inaendelea kufanya nini? Kutoka. Sawa? Damu ikiendelea kutoka, tunatamani basi angalau upate kujistiri kwa kitu ambacho kinaweza kikafyonza yale majimaji ya nini jamani? Majimaji ya damu. Sawa jamani? Ukiweka pedi inakuwa ni kidogo, haiwezi kafyonza kiasi ambacho ni cha kutosheleza damu kufyonza. Sawa? Lakini ukiweka kanga kidogo na yenyewe inaweza ikawa inachuruzisha ama inapitisha damu pembeni mwa mapaja kiasi kwamba unakuwa hujajistiri vizuri. Sawa pendo wangu? Lakini ukiweka pamba ina ule uwezo wa kufyonza, uwezo wa kunyonya zile damu ambazo zinaendelea kutoka, basi unakuwa umejistiri vizuri kabisa. Sawa jamani? Nimeeleweka jamani?